La kuachiwa huru ndugu yetu Bwana Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ni jambo jema sana, ni jambo linalofurahisha, ni jambo linaloleta amani na utulivu, ni jambo linaloleta maelewano na utengamano wa Watanzania kwa ujumla. Lakini jambo lile liliwakwaza wengine katika Watanzania. Jambo lile liliwafanya baadhi ya Watanzania kuwa wanashinda mahakamani. Jambo lile liliwafanya baadhi ya Watanzania kuwa kwenye redio na TV kuona siku ile ya mahakama imekuwaje. Sasa imefika mahala labda niseme tuna wajibu sasa, kwa kuwa jambo hili tayari limemalizika. Jambo hili limemalizika kwa njia nzuri. Nasema njia nzuri kwa sababu DPP, mwendesha mashtaka mkuu, kaona hana nia ya kuendelea na kesi ile, japokuwa mahakama iliona kwamba anayo kesi ya kujibu. Sasa kwa Watanzania ambao wanapenda amani, wanaopenda haki, wanaopenda kutimiza wajibu, ombi langu kwao na wito wangu kwa Watanzania wote, sasa tunatakiwa kuendelea kutulia. Sasa tunatakiwa kuendelea kuchapa kazi, kwa sababu mgogoro huu ulitufanya tuwe na maneno ya kusigana, ya kuvutana. Tungetamani sasa kuona Watanzania hawa wanasiasa wanafanya sasa siasa zao za kistaarabu, siasa za kiungwana, siasa za kuheshimiana na kuthaminiana, lakini siasa za kuweka maslahi ya taifa mbele kuliko maslahi binafsi. Lakini tuwaombe Watanzania kwa ujumla, lile sasa tunasema limekwisha na lituache wamoja. Yaani ni jambo limekwisha, lituache Watanzania tukiwa wamoja. Na mimi nitumie nafasi hii kumpongeza Bwana Freeman Mbowe. Baada tu ya kutolewa, baada tu ya kuachiwa huru, ameitwa na Rais Ikulu, kakubali mwaliko ule. Kaenda na kazungumza naye na akatoa kauli yake kwamba sasa tujenge nchi, sasa tusaidiane kuimarisha nchi yetu. Kwa tuna wajibu kama Watanzania kuendelea kuwa watulivu wakati ambao sasa tunaendelea kuijenga nchi kwa kufanya kazi, kuhakikisha miradi ambayo imeibuliwa inakamilika, miradi iliyoachwa na mtangulizi wa Mama Samia na yenyewe inaimarishwa, kama ambavyo tumeona Mama Samia hana mradi ambao ulianzishwa na Rais Magufuli kautupa pembeni. Yote miradi hiyo kaisimama nayo na anaendelea nayo na kaipelekea pesa nyingi kwa taarifa nilizonazo. Kwa hiyo tunachoomba ni utulivu kwa Watanzania wa vyama vyote, wewe wa Chadema, wewe wa CUF, wewe wa CCM, wahakikishe kwamba wanaendelea kuwa watulivu, wanaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu nchi yetu idumu katika amani na idumu katika utulivu.
Jembe FM 93.7.